Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubalia kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Ta'lamu anna az-zawaja sunnatun min sunanillahi fil khalq. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Tambueni na muelewe na mjue ya kwamba ndoa, watu kuoana, vitu kuwa viwili viwili katika ulimwengu huu ni moja katika nyenendo na sunna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe wake. Akathibitisha aliposema Mwenyezi Mungu hayo Subhanahu wa Ta'ala baada al-iyadhu billah min ash-shaytani ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, na katika kila kitu khalaqna zawjayn, katika kila kitu tumeumba viwili viwili, la'allakum tadhakkarun, ili kila utakapokiona kitu na utaona kwamba na viwili viwili, basi humo kutakuwa na ukumbusho au mtakumbuka zaidi. Wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba mwanamke na mwanamume ni viwili viwili, akaumba mbingu na ardhi ni viwili, akaumba mashariki na magharibi ni viwili, akaumba kusini na kaskazini ni viwili. Na hata ukatazama miti mnayoiona hii, mti wa embe, mti wa nazi, mti wowote, mti wa limau, mti wa chungwa, hii miti hii nayo pia ni viwili viwili. Bimaana utakutana kwamba hata tukichukua mfano mdogo kwenye mpapai, papai, unakutana kwamba kuna ile papai ambayo yao huwa haizai na kuna ile unayoiona inafanya nini? Inazaa. Kwa maana ya kwamba binadamu na vinginevyo tuliumba viwili viwili. Wa sunnatullah fi bani Adam, na ni moja katika nyenendo za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya wanadamu, aliposema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Aliposema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuonyesha kwamba baada ya kuwa ni nyenendo na sunna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe wake, sasa ni nyenendo na sunna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wanadamu, kwamba wanalazimika kuwa pamoja, mke na mume. Ya ayuha nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni wanawake na wanamume, waja'alnakum shu'uban, na tukakujalieni baina yenu majimbo, wa qabaila, na makabila, litaarafu, kwa kujuana tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika yule ambaye ni bora zaidi Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwenu ni yule ambaye anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko wengine. Ndugu zangu, ndoa, na hapa kama vile nilivyosema hata katika masjidi tuliyokuweko jana, tunajitahidi katika darsa tunazozitoa sasa tufundishane, tuambiane baadhi ya mambo ambayo tunasikia tu juu juu peke yake, lakini kidogo ndani watu hawaelewi. Na kama si kuaibishana hapa, tunaweza tukasimamishana. Mfano, tuulizane, ndoa ina hukumu gani? Ndoa ina hukumu gani? Utakutana kwenye vijiwe, mabarabarani, watu wanakaa wanabishana tu. Na hata hapa nikikuuliza kidogo mwenyewe unachanganyikiwa. Hii ndoa ina hukumu gani? Kuna mwenye ataniambia wajibu, kuna mwenye ataniambia ni sunna sana, tutatamalia hapa. Wapo wenye watasema shekhe ni wajibu, haujakosea. Na kuna mwingine ataniambia ni sunna, haujakosea. Lakini ninachotaka utambue na ufahamu wewe ambaye Allah amekupa taufiki ya kufika katika muhadhara huu wa siku ya leo, kwamba ndoa haina hukumu moja. Ndoa inaweza ndoa hukumu zake zinakwenda sambamba na hali ya mtu na mwingine, kwa maana ya kwamba kuna mtu yeye ndoa kwake ni wajibu, asipooa anapata dhambi na ataingia motoni, Allah atukinge. Na kuna mwingine yeye kuoa kwake ni sunna, bimaana anaweza akaoa au akaacha na asipati dhambi. Na kuna mwingine ndoa kwake ni mubahun, yani istihbaban, manake kwake ni jambo tu la kupendeza, sio sunna kwake wala sio wajibu. Na kuna mwingine ndoa kwake ni muharramu, ni haramu yeye kuoa. Moja. Nani ambaye kwake ndoa ni wajibu? Maki usiende ukakurupuke tu ndugu yangu, ukaje ukamgombeza mtu na kumwonyesha uko kafiri, hutaki kuoa, una uwezo utaingia motoni. Mtazame kwamba yule ambaye unaikwenda kumpa hukumu ana hali gani. Fahamu na uelewe ya kwamba kila mtu ndani ya ndoa ana hukumu yake hasa inamhusu yeye kama yeye. Kuna ile itanihusu mimi na haitomuhusu huyu bwana, na kuna ile itamhusu huyu bwana haitomuhusu huyu. Ndivyo ilivyo katika hukumu za ndoa. Ni nani ambaye hukumu kuoa kwake ni wajibu? Kwa sababu kwanza, sawa na mujibu wa kauli za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani na mafundisho yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja kwa moja yatuonyesha kuwa ndoa ni wajibu. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba'. Na oweni amri ma taba lakum, Minan nisa, wale watakao kupendezeni, sio kwenda kwenda tu. Tulia. Unapotaka kuoa ndugu yangu, tulia. Sio utakurupuka tu, nimemuona kwenye niqabu, jilbab, anatizamaga uso chini, ukavamia. Ustazi, wakati mwingine utakwenda kuumbuka. Tulia. Mataba lakum, watakao kupendezeni. Na kuna njia za kuangalia hao. Siku moja ananijia mtu na mchumba wake. Mchumba amevaa niqabu, Sheikh. Sasa mchumba kumbe ana muda wa mwezi mzima. Sasa dada, mimi nataka nikuone. Dada anasema utaniona siku utanioa. Mchumba wanakuja kwangu, wanakuja kupata hukumu. Sasa shekhe, mimi nimeshamchumbia leo karibuni miezi 6 tunaye huyu. Ninamueleza kwamba nione basi nimwangalie. Subhanallah. Sasa dada niaje, Yesu unajua ndio sheria. Ataniona mpaka siku atano. Dada, acha mambo ya hivyo. Huko ni kumuuzia mtu mbuzi kwenye gunia. Sasa ukiwa na pua kama la Rochero la pata hivi, anakuona kila siku, mdomo kama wa Diamond, Mungu anisamehe. Funua uso akuone dada, acha vitu. Sasa nikafunua uso alafu asinioe. Hata kitumbua mtu anagusagusa ni kigumu, anaweka anafunika kawa. Sasa kuna shida gani? Sio maudhui yangu, lakini kwa kuwa nimegusia sasa kwamba kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fankihu ma taba lakum, na wale ambao watakao kupendezeni, minan nisa, miongoni mwa wanawake. Na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Akasema Allah kwamba wankihu al-ayama, wauzeni wajane, bimaana wale waliofisha waume, wanamume waliofisha wake, wanawake waliowachika, wanamume walioacha, min ibadikum, miongoni mwa watumwa wenu wa kiume, wa imaikum, na vijakazi wenu. Kisha Allah akasema in yakunu fuqara, wakionekana kuwa ni mafakiri, watakapokuwa hawana chochote, yughnihimullahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa kwa uwezo wake, kwa fadhila zake Allah. Sasa kuna ndugu zetu ambao Masha Allah wenye hamasa, mihemko, waliposikia kauli hii, in yakunu fuqara, watakapokuwa ni mafakiri, yughnihimullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atawapa. Na baadhi ya watu wakachukua kisa ambacho kwa kweli dhaifu, kwamba alikuja jamaa mmoja, nadhani kisa hichi mnakisikia sana, eti alikuja jamaa mmoja kwa Mtume maskini sana, akamwambia bwana, ukitaka kupata oa. Jamaa akaoa, hali ikawa ngumu. Ya Rasulullah, hali ni ngumu. Mtume akamwambia oa wa pili. Jamaa akaja tena, ya Rasulullah, hali ni ngumu. Akamwambia oa tena, hali ngumu, oa tena. Ngoma nne. Jamani, Mtume atakuwa na ujambazi wa hivi kweli? Umekuja huna kitu, akwambie tu huna kitu, oa. Alafu huku Allah amesema in yakunu fuqara, na waafu mtu anasahau kama kule mbele Allah alikwenda akasema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihimullah.
Waache kabisa, watulie kabisa. Wale ambao hawana uwezo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowapa uwezo. Sasa turudi huku nyuma huku. Leo bihamdillahi wa aunihi, Mwenyezi Mungu awalinde na awahifadhi viongozi wa Al-Hikma Foundation. Wana barnamiji ya kuwaoea watu takriban 100 mpaka 150. Sasa mtu anapata ule muhemko, anapata hamasa. Na mimi shekhe, ndugu yangu, mahari ipo, lakini sasa msosi sasa wa kumpa huyu unayekwenda kumuoa upo. Unakuja kumlaumu Shekhe Nuru kwamba sasa Shekhe Nuru, nyie mmekalia kuwaoea watu hamuwapi na fedha na kazi. Subhanallah. Waislamu, tukubaliane kuwa tuna dalili ya Mtume kuwaomba watu wachangiane mahari, na hatuna dalili ya watu kupeana maisha, au sio? Kumbuka ule jamaa alipokuja yule mama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Rasulullah, jitu ahabu laka nafsi, nimekuja kujitoa mimi kama mimi unioe bure. Almuhimu kisa ni kirefu na si maudhui yangu, lakini ilifikia kwamba jamaa Mtume akakaa hakumjibu yule mwanamke, lakini wako masahaba wamekaa wameshamuona yule mwanamke, mpaka mmoja akajitoa akasema, illam yakun laka haja fazawijniha, kama huyu mwanamke atakuwa hana haja na wewe basi nipe. Mtume anamuuliza yule jamaa, una mahari? Sina. Alimtuma kwenda kuyatafuta mahari, na kuna wengine aliwatuma kwenda kuchangiwa mahari. Hii ni sunna ipo, na hakuna sunna ya kwamba au dalili ilionyesha kwamba mpe mahari na umpe kitita cha kwenda kufanya biashara, mpe mahari na umpe kazi. Hizi dalili tuondoeni hizo lawama. Na ndio maana waliweka sharti kwamba sisi tunatoa mahari, lakini mtu awe na uhakika wa kwamba ana sehemu atamweka yule mwanamke, awe na uhakika ya kwamba atamlisha yule mwanamke sawa na uwezo ambao atakaopewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni wa kwanza kwamba ndoa ni wajib, lakini kwanza nani kwake ni wajib? Ndoa ni wajibu kwako wewe ambaye mmoja, Mwenyezi Mungu alikuumba na akakupa shahwa. Maana una shahwa, alafu uwezekano wa kuziwia shahawa zako huna, au kumudu shahawa zako huna, kwa maana ya kwamba akija vibaya unapitua, akija vibaya mzee unapitua, huna uwezo. Nadhani naeleweka eh? Kwa sababu inatokea sometime shekhe, mtu umekaa tu, wakati mwingine huna hata tabia hizo, lakini Allah akakuumba na shahwa. Sasa unakutana kwamba amepita vibaya mzee wa kazi, ndio ile unasema kwamba kwa kweli na Mungu anaona bana. Ati na Mungu anaona? Manake wewe una shahwa ambazo umeshindwa kuzimudu. Kwa hiyo unaona tu kwamba unajipa wakati mwingine sheria. Hivi hamdhani kwamba inafikia mtu anakwenda kuwaeleza wenzake kwenye kijiwe kwamba basi bana, nilikuwa nimelala ndani kakaja, wallahi nikamwogopa Mwenyezi Mungu, nikameingia kabisa, nikatoka zangu. Unamkutana kuna mtu mwingine hovyo hovyo anakunguta lofa, anakunguta na suruali, anaondoka kwenye kikao eti anachukia. Itingekuwa mimi, wewe ndio nini kwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni kwamba utakapokuwa una uwezo, manake una majumba, una magari, una kila kitu, lakini pia una shahwa ambazo huwezi kuzimudu. Hivyo basi wewe kwako kuoa ni wajibu. Tunarudi tena, tunakwenda huko. Una binti yako, labda una mipango naye kwamba takasome Yende hadi uko university, labda una malengo ya kutaka kwamba yule binti awe ni mwalimu, ni mganga. Na ni hakika kuwa katika jamii ya Kiislamu tunahitaji pia kina mama. Tuondoeni fikra hizi Waislamu za kusema kwamba hati mabinti watakuwa ni wakuolewa tu. Wakati leo tuchukue mfano mdogo, Al-Hikma Foundation sasa inapandisha hospital na itakuwa na vitengo viwili, kitengo cha kina mama peke yao na kutibiwa na kina mama, na kitengo cha kina baba, au sio hivyo sasa? Na kitengo cha kina baba watakaotibiwa na kina baba. Sasa unategemea sasa hawa wanawake watakaotibu wenzao tunawatoa wapi kama hawa mabinti hawakusoma? Au kumbe mabinti kuna haja pia wasome. Leo tunahitaji kwamba Waislamu tuwe viongozi, hukumu zetu tutakazozitaka sisi ziwe hivyo tunavyotaka, alafu bado hatuoni umuhimu wa kusoma elimu za nyanja zingine. Tutataka kuwa majeshi, tutataka kuwa mawaziri, tutataka kuwa makatibu kata, tutataka kuwa makamanda, majenero. Tutakuwaje kama hatukusoma hizo nyanja zingine? Kumbe kuna haja tupatikane sote katika nyanja hizo. Kwa hiyo huyu binti pamoja na kuwa una malengo naye, lakini bado unamuona ni mapepe, haeleweki, muoze haraka sana atakapopata wa kumuoa. Ni wajibu kumuoza huyu, na ni dhambi kutokumuoza. Binti anatakayeonekana kwamba hana utulivu, lakini akionekana ni binti mwenye kutulia, ni binti mwenye hana habari hizo, naye ana malengo kwamba nifikie kule ambako ninakotaka kufikia, na ukamwona katulia, basi huyo muache kwanza, huyo kuolewa kwake ni sunna katika hukumu ya pili tutakayokuja kusema. Kwa hiyo hii hukumu ya kwanza, una uwezo kisha una matamanivu ambayo we huwezi kuyamudu, wewe kwako kuoa ni wajibu. Na kuna yule mtu ambaye kuoa kwake ni sunna, manake huyu ana uwezo, ana matamanivu, lakini ana uwezo wa kumudu matamanivu yake, na si kwamba hajasema kwamba sintooa, hapana. Huenda yuko na baadhi ya yale ambayo anayaandaa huko mbele, ana future ambayo yuko nayo kwamba ninataka niwe hivi, nitafanya hivi, nina mipango hii, alafu baadaye nitakuja kuoa. Huyo usimlazimishe, lakini ana matamanivu. Kadhalika baada ya kuwa yuko na matamanivu na ana uwezo, lakini ana uwezo wa kuyamudu matamanivu yake, huyo kuoa kwake ni sunna. Na kuna yule ambaye kwake ni mubahu, manake ni pendekezo, anaweza akaoa au akaacha kabisa. Bimaana huyo kuoa kwake sio wajib wala sio sunna. Ni nani? Ni inninun. Inninun ni mtu ambaye wanasema jongo hapandi mtungi. Ndio Waswahili wanasema hilo neno kwamba ni mtu ambaye yeye yupo tu, ana ala ipo, lakini haina kazi yoyote. Sijui naeleweka? Ambapo kwa lugha yetu sisi tunapenda kumuita hanithi, si ndio tunasema hanithi eh? Lakini kwa maana hanithi sio huyo. Na hapa tutapata faida. Unamta hanithi, we unamwita mtu hanithi, maanake kwa mustalaha ambayo sio yake, hata kama akiwa ana ala ya ule jamani hanithi wana, kwani ni yule jamaa wapi kabisa, hawapi wapi wapi, yeye na wanawake wani. Unamwita mtu ni kumbe ni ininun, ndio katika lugha ya Kiarabu anaitwa, manake ndio ule mtu ambaye unasema jongo hapandi nini mtungi, manake huyo muwekee hapo mwanamke akae kama alivyoumbwa, awe kama malaika, atamwangalia wala hana lolote ambalo atakalolifanya, manake ana ala ambayo haifanyi kazi. Huyu ndio anaitwa ambaye huyu kuoa mtu anasema sasa huyo anaoa kwa nini?
Huyo kuoa kwake ni mubahun. Sasa shekhe, mbona unatuchanganya? Ataoa huyo sasa inakuwaje? Hivi sasa huyu nini Waislamu? Hataki mwenza wa kuongea naye, basi ingalau tu kuongea naye amekaa pembeni. Naye hataki kupikiwa, kufuliwa, sometimes kwenda kutafuta riziki. Ile sasa inaangaliwa kwamba anakwenda kumuoa nani? Je, yule anayekwenda kumuoa anaweza akamueleza hali yake? Lazima umueleze hali yako. Mimi japokuwa ninakuoa hamna kitu. Na vizuri sasa nenda kajua wale magume gume walichokuwa kwenye hamsinati sitinati ndio ukaoe. Sasa unakutana mtu wewe huna kitu, huna yani shughuli hamna. Unataka kwenda sasa uwe katoto kadogo, alafu unakuwa mwivu mwivu kama bata, shari kama jogoo. Si mtu umekuwa mwivu, ulianzaje kwenda kuoa huyu? Kama vile jamani, ndugu zangu, samahani shekhe, kama ukimsikia mwanamke anapiga kelele anasema wakati mume nataka kuoa mke wa pili, nataka kuoa mathna wa thulatha wa arbaa. Tumehifadhi sana kabisa. Unaweza kukutana msafu mzima una aya uliohifadhi wewe mwanaume, mathna wa thulatha wa arbaa na inna atainaka na qul huwallahu ahad, hizo ndio umehifadhi. Ukiona mwanamke anakuambia unaoa nini baba fulani, mnakuja sasa barazani hapa. Sheikh, huyu mwanamke msimuelewi, hajuka minjo arrijalu qawwamuna ala nisa. Nimesema mimi nataka kuoa. Baba Hamisi, kama nimesema hapana, najua kwa nini nasema hapana. Sasa unamuuliza mwana mama, kwa nini hutaki mwenzako aoe? Shekhe, hapo unaona sitaki kusema, ni basi tu navumilia mengi kwa huyo baba huyo. Kwa hiyo sasa unauliza mama, sema. Unamwona japo anaanza kukapua, niseme ama mafulani, acha tukayamalize kwanza huko. Anajua mimi mwenyewe uko hali ngumu shekhe, ngumu ngumu. Anataka kwenda kuoa mke wa pili. Na watu wenye hizo asili kwa kupenda kuoa, usimwoni mtu anang'ang'ana juu. Kuna ile mtu kuwa na hamasa na kuna kule kuwa na hali ambayo mashallah iko sawa, tofauti. Tunaingia katika maudhui yetu, ni kwamba ni huyo ambaye simu mnasema ni khanithi, na sio jina lake katika lugha. Khanithi ni mwingine. Khanithi ni mwanamume au mwanamke aliyeumbwa na tupu mbili, na hawa watu katika ulimwengu huu wapo. Yaani unamuona ni mwanamke kabisa na kila kitu ni mzuri, lakini Allah maeneo ya huku sehemu za siri ni mwanaume. Na kuna mwingine unamuona ni mwanaume amekamilika kabisa, maeneo ya siri ni mwanamke. Wallahi hawa viumbe wapo. Na kuna mwingine yeye Mwenyezi Mungu alimuumba na jinsia zote mbili. Sasa Sheikh, mliyafahamu aje? Wallahi ndugu zangu, ndio maana tumeambiwa tusome. Yani ilmu haikuacha kitu. Hii masala tulikuja kuifahamu na kuijua katika mlango wa namna gani kwamba huyu atakapokuwa ndani ya familia na inabidi tugawe mirathi, tunamrithisha kama nani? Tayari anaonekana ni mwanaume, lakini chini ana maumbile ya kike. Anaonekana ni mwanamke, ana maziwa na kila kitu, lakini chini ana maumbile ya kike. Na kuna mwingine kabisa zote mbili. Sio maudhui yangu, ina nafasi yake. Maana nikiporomoka tena huko nitakwenda mbali. Ndio kwenye tulipata kujua kwamba huyu anaitwa khuntha mushkil. Sisi tukageuza tukafanya khanif, maana ni kiumbe kama vile huyo. Sisi tumekwisha jua kwamba pamoja na mzee kongwe, mzee kongwe kabisa, kuna wazee kongwe mashallah ni wazima, na kuna wazee kongwe kwa sababu ya ule uzee mambo yanaharibika. Pia huyo kuoa kwake ni sunna.
Ni mubahu. Hivyo basi ndugu zangu, haraka haraka ili tuingie katika maudhui yetu kidogo tufupi ya nguzo za ndoa, nilitaka tu nianze huku mwanzo kidogo na kugusagusa ili tuelewe hukumu za ndoa, kwamba iye kumbe ndoa kuna mtu kwake ni wajib, ndoa kuna mtu kwake ni sunna, ndoa kuna mtu kwake ni ruhusa, na kuna muharram, ndio ule mtu ambaye hana ule uwezo kabisa wa kuweza kumlisha, kumvika, kumlaza mwanamke kwako we bado, kwa sababu Allah pia alipotoa ruhusa kwamba kuwaona wazazi kama vile wito wa waozeni, lakini pia na nyinyi waoaji, Allah akarudi akasema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allahu min fadlihi. Na waache kwanza watulie wale ambao watakuwa bado hawajapata ule uwezo wa kuoa mpaka Mwenyezi Mungu awape uwezo kwa fadhila zake. Arkanu nikah, nguzo za ndoa. Waislamu, anayejua nguzo za ndoa atie kidole juu. Mimi sio runinga Waislamu kwamba ukae tu niseme, tusaidizane, tufundishane. Nani anajua nguzo za ndoa? Na hapa nitasimama. Inatisha. Kumbe mmeona umuhimu sasa wa kuwa madarasani. Mwe wote wengi mmeoa humu, wazee mmeoza, wengine mmeshajuku. Na kuulizeni nguzo za ndoa ni ngapi au ni zipi? Mashaallah, Shekhe wangu barakallahu fihi anasema nguzo za ndoa ni mbili. Naam Shekhe. Mwenye kuozesha, mwenye kuoa. Shekhe wangu anasema kwamba nguzo za ndoa ni mbili, mwenye kuozesha na mwenye kuoa. Kwanza sio mbili, alafu haya amesema si hawako huku kwenye nguzo, wako kule kwenye sharti za ndoa. Mimi ni mwalimu mashehe zangu, ni mwalimu, ndio shughuli zangu, na ndio kwa maana tunakwenda na changamoto kama vile hizi. Nitarudia katika masjidi hii na sio mwisho katika masjidi hii, ninafundisha darasa langu hili na sura ninazoziona mbele yangu sidhani kama nitasahau. Nguzo za ndoa ni tatu. Ya kwanza, azawjani khaliyani min almawani', ni kuhakikisha kwamba wale wawili wanaotaka kuoana wawe ni khaliyani min almawani', wawe hawana vizingiti vya aina yoyote vinavyoweza kuwaziwia wao kuoana. Nirudie tena kwa lugha ya Kiarabu, labda kwa wanafunzi ambao tuko pamoja, wanafunzi wenzangu, nguzo ya kwanza, azawjani khaliyani min almawani', ni kuhakikisha kwamba hawa muoaji na muolewaji wote wawili wawe hawana vizingiti au viziwizi vya aina yoyote vinavyoweza kuwaziwia wao kuoana. Mbili, sharhi tutarudi baadaye. Mbili, al-ijab. Al-ijab ni lile neno ambalo linalotoka kwa huyu ambaye anayekwenda kumuoza mtoto wake, binti yake, dada yake. Lile neno ni wajibu, ni ruknu, ni nguzo. Nguzo ya tatu, alqabul.
Ni lile neno linatoka kwa ule anayeoa. Sasa hilo neno ni nguzo ya kwanza. Azawjani khaliyani min almawani', kuhakikisha kwamba hawa wawili wanaokwenda kuoana hawana vizingiti, viziwizi ambavyo vinavyoweza kuwaziwia wao kuoana. Aha. Bilmithali yattadhihu almaqal, kwa mifano yale tunayoyaongea yataeleweka. Aje shekhe, aje ndugu yangu, mfano si wako watu wako wanaoa wanawake ambao hawajaachika. Wewe umeshaoa, baadaye unaanza mtu anapiga kile kanioea mke nini. Kumbe kuna haja Waislamu ya sisi tutakapotaka kumuoza mtu awe mwanamume au mwanamke, kwanza tuwe na uchunguzi wa kujua kama hana kiziwizi kinachoweza kumziwia. Ni mwanamke huyu ambaye labda aliachana tu na mumewe kwa kule kugombana, mmoja akaenda kwao, mwingine akaenda kwao, wamekaa muda wa siku kadhaa, hakuna kusemeshana wala kusaidizana. Ati watu ili wamelifanya kuwa ni talaka. Mwanamke anafika anajipa talaka. Imekuwa ni mwaka wa 6 huyu, imekuwa ni mwaka wa 7, sijui mimi ni mke, sijui mimi siko mke. Mwanamke anakwenda kuolewa na hajapewa nini? Waislamu, toka na kaida moja hapa katika darasa letu hili la leo, toka na kaida moja kwamba mahma itakavyotokea, kweli ni hakika kuwa wanawake wengi wanatelekezwa, na hili linatokana na wao wenyewe wanawake, kwamba na nyie wanawake mnajitelekeza. Ndoa yoyote atakayekujia wewe kama mwanafunzi mwenzangu akakuelezea matatizo yake mwanamke, anataka ajue mimi ni mke au sio mke, muulize maswali manne. Na ndoa ilifungwa kwa misingi, na kumbe itafunguliwa kwa misingi. Ndoa haivunjiki ila kwa mambo manne. Jambo la kwanza ni talaka, mume kutoa talaka. Jambo la pili ni mwanamke kujivua ndoa, na kujivua ndoa kuna sharti mbili. Ni mwanamke kutamka kwamba tangu leo hauko mme wangu, sikutaki, na kurudisha mahari. Hizi mbili kama hazijakamilika bado mwanamke hajajivua ndoa. Tatu ni faskhun, manake mashehe sasa waangalie ile ndoa kwa migogoro ambayo imekuwa ni ya muda mrefu isiyomalizika, wakaamua kwamba hii ndoa acha tuivunje. Ndio jambo la tatu linavunja ndoa, mashehe wakavunja ndoa. Jambo la nne, al-li'an. Al-li'an ni watu kulaaniana, mke na mume kusingiziana uzinifu, mpaka ikafikia kwamba waende kwa mashehe kuapishana, wallahi wallahi sijazini na fulani, wallahi wallahi umezini. Hii hali ikifikia kwa mke na mume, wakimaliza tu kuapa wanafika wanaachana, yani hawataoanaga milele, hata walishakuwa na watoto sita. Na hili jambo mwe nalo makini, kama mnawaapisha waapisha wake zenu, mara umesafiri ukirudi, niapie kama hujanisaliti. Na mimi nawaambia kina mama, mwanaume akamwambia niapie kama hujanisaliti, na wewe mwambie anza wewe, uone jinsi atakapua macho. Sasa mimi sijui mwanaume anza wewe hapi. Sasa mwanamama, mume akikalia kukutisha tisha na kukuapisha apisha na kukubebesha mushafu, mwambie anza wewe uone kama ataapa. Hapi na wewe usiapi. Hiyo ni maudhui nyingine ambayo ina mapana zaidi. Kwa hiyo haya ndio mambo manne ambayo yanavunja ndoa. Sasa leo unakutana unakwenda kumuoza mwanamke, Hajapewa talaka, ndoa haikuvunjwa na mashehe, hakuna liani hapo. Ndio pale kwamba huyu mwanamke kumbe bado ana kiziwizi, hajapewa talaka. Kiziwizi cha mwanamke kingine, yupo mwanamke anapokuwa bado yuko katika eda ya nini? Ya kifo au ya kuolewa. Maana yake hichi ni kiziwizi, haruhusiwi kuolewa mpaka amalize nini? Eda yake. Ni mengi tu. Au na tunakuja katika kiziwizi, mwanaume anaweza kuwa pia na kiziwizi. Yawezekana ule unayekwenda kumuoa huenda ni dada yako, mlinyonya ziwa moja, ni kiziwizi. Haya, awezekana kwamba huyu baba ana wake watano, ni kiziwizi. Ana wake wanne, ni kiziwizi. Au ana watatu, mmoja amempa talaka, lakini yule mmoja hajamaliza eda yake, maanake bado akingaliki katika sharti za uke. Hiyo ndio mfano wa viziwizi ambavyo kidogo nimekuonyesha kwamba labda ungejiuliza kwamba ni viziwizi gani hivyo ambavyo unasema kwamba lazima ipatikane mwanamke au mwanamume wasiwe na vizingiti vya aina yoyote ambavyo vinaweza kuwazuia kuweza kuoana. Haraka haraka ili nimalize. Al-ijab. Al-ijab huwa al-lafdhu as-sadiru min al-wali au man yaqumu maqamahu, ni lile neno ambalo yule mwenye kumuoza binti yake au dada yake au yoyote yule, lile neno unalolitamka lile ndiyo nguzo ya pili, na hii nguzo inagisi sheria iliiweka pale, kwa sababu sio maneno atatamka mtu yoyote. Na hii haya yanapasha yatamkwe na wali, ambapo labda tungekuja labda kwenye darsa zingine tutakwenda kwenye sharti. Kuna watu utakutana walishaga wana ndoa zikawa batil, manake walioanaga mtu hakuozwa na wali, kwa sababu Mtume alisema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adl, hakuna ndoa isipokuwa iwe na wali na mashahidi wawili mwadilifu. Huko ni kwenye sharti za ndoa. Lile neno sheria ililipanga, lakini pia kuna urfu ya watu ambao wao waliishi wakakubaliana kwamba tutakapokuwa tunaozeshana maneno ya kutumia ni haya: mimi Bizimana Zubair nimekuoza au ninakuoza. Ili neno ya mbele yana hukumu na mambo ya sharti ambayo niyaguse tu kidogo. Ninakuoza binti yangu. Unajua kama ukiwa na mabinti watatu, shekhe wangu, nakupa tambii, ukiwa na mabinti watatu mpaka wane, ule ambaye unayemuoza unampa mkono, mimi fulani bin fulani ninakuoza binti yangu. Shekhe, yule jamaa akiitika tu, so unamwambia umekubali? Nimekubali. Akasema tu nimekubali tu, suna mabinti wane, wallahi ana uwezo wa kwenda kumchagua yoyote anayemtaka kwa wale wanne. Sasa umemwambia binti yangu, umemchagulia nini? Mmeelewa hapa? Hapa mnapaelewa lakini vizuri. Una Mwanaidi, una Mwajuma, una Sikujua, una Karioni. Mbona mnacheka? Wanawake wanne, una mabinti wanne, kisha unakwenda kumwambia mtu kwamba nimekuoza binti yangu, na uko na mabinti wanne. Kumbe tuwe na tambii wakati tunapokuwa tunawaoza watu, mtaje ule binti anayekwenda kuolewa, labda awe ni yeye peke yake tu na hauna mwingine. Njoo unaweza ukatamka binti yangu. Lakini utakapokuwa kuna mabinti watatu mpaka wanne watano, utazungumza na kusema zawajtuka binti fulana, nimekuoza binti yangu, unamtaja jina.
Na kama hautaki kumtaja jina, basi taja sifa yake, ule mrefu mrefu, ule mnene mnene, basi taja sifa. Maana katika wale mabinti kuna mrefu, kuna mnene, kuna mwembamba, kuna mweupe. Sasa basi taja ijulikane kwamba anaoa, umtaje. Lakini hiyo inakuja kwenye kule kwenye nini? Kwenye sharti. Hapa nimetaka tu niliweke mbele. Lakini al-ijab ni lile neno ambalo unalolitamka kumwambia yule mwenye kuoa kwamba mimi fulani bin fulani nimefanya nini. Na hapa pia ninatoa tambihi. Nafikiri hapa pia kwenu mna ndoa za kuwakilisha zipo, eh? Mtu yuko zake mfano Burundi, anataka kuoa Dar es Salaam, anawakilisha. Yuko Uingereza, anataka kuoa Tanzania, anawakilisha. Waislamu, haya mambo ya mtu kuwakilisha ni jaiz. Lakini sasa ndugu yangu, we ni mwakilishi. Mwakilishi anakwenda saluni kujipendezesha. We mwakilishi unamwakilisha mwenzako yuko Uingereza, ehe, unampendezea ninyoe vizuri, unajua nakwenda kuoa. Unakwenda kuoa wewe, unakwenda kuwakilisha. Isitoshe mtu anakuja na vimba kabisa kwenye ukumbi ule wa kuoa, utasema ndo na hawa wa MC hawa, baba harusi ameingia, shekhe nani, jitahidi ugeuze ni nani kauli yako, sio kwamba sio baba harusi, muwakilishi. Inakuja sasa kwamba time ile ya kuoa, mwakilishi anaitwa Zubair, muoaji ambaye hayupo ni Sheikh Nuruddin. Mimi nimekaa pale, baba ananishika mkono, wallahi ananitiza, Bwana Zubair, nimekuoza. Amenioza mimi, wallahi nikiitika mzigo ni wangu, ni wangu. Make shekhe kaniazima mahari tu, kumbe tu ametambii. Bwana Zuberi, nisikilize vizuri. Bwana Zuberi, mimi mzee Juma Kisauni ninamuoza. Ananishika mimi mkono, lakini anayeozwa ni nani? Shekhe Nur. Ninamuoza Shekhe Nuruddin binti yangu. Mimi sasa ninaitika nasema nimewakilishwa na Shekhe Nuruddin kukubali ya kwamba kakubali. Ndivyo inakuwaga. Unakutana wewe huyo huyo ndio unakubali. Sasa unachukua mke sio tena wa Nuru, ni wako, unampeleka kule kwa Nuru. Uchafu zaidi. Kuna kitu kinaitwa eti unaenda kumfichua harusi. Unaenda kumfichua harusi, unamfunua kabisa mke wa mwenzako, unamfunua mke wa mwenzako. Aya, inakuna kule kumnyanyua sasa, kumpeleka, unampakatia na mkwapa mke wa mwenzako. Jamani. Kwa hiyo ya pili, ya tatu ni kule kukubali sasa. Na kuna mengine kabisa eti kuna yale mambo ya kulishana keki, yani unaenda kumchukua mke wa mwenzako unamlisha, unaing'ata ng'atu. Kuna mbaya zaidi sasa, sisi mtu inabidi ambusu vijana sasa pale ndo anasema kwamba anaintahizi fursa, anamng'ata kweli. Maka hata uchongoa mdomo utakuwa kama sijui pira. Sio. Kwa hiyo nadhani kwamba hadi hapa, ili niweze kumpisha ndugu yangu pia naye awe na salamu pia za kuweza kupeni. Kwa kweli maudhui kidogo ina upana zaidi, na si kwamba nimeipatia haki yake, lakini nadhani kwamba kwa yale madogo ambayo ninamwomba Allah niweze kuyapatia faida na nyinyi pia muwe mmepata faida. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Naam. Ndiyo. Bilmukhtasar ni kwamba nguzo ya kwanza kwa wale wanafunzi ambao wanaopenda kuzipata kwa lugha ya Kiarabu ni azawjani khaliyani min almawani'. Maana ni kuhakikisha yule muoaji na muolewaji wawe hawana vizingiti vinavyoweza kuwaziwia kuoana. Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili al-ijab. Al-ijab Ni huwa al-lafdhu sadiru, huwa al-lafdhu sadiru min al-wali au man yaqumu maqamah, ni lile neno linatoka katika mdomo wa yule anayekuja kukuoza ambaye ni wali au yule ambaye ataikuja nafasi yake. Al-ijab, kisha al-qabul ni lile neno la kukubali, ndiyo al-lafdhu sadiru min man yatazawwaj au man yaqumu maqamah, kwa yule ambaye anayekuja kuoa au yule ambaye atakuja nafasi yake kama mwakilishi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.